فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mheshimiwa mgeni rasmi, Qur'ani tukufu hiyo ambayo inatuanzishia na kutupa rehema zaidi katika kikao chetu hiki katika miezi mitukufu, na leo ni Yaumul Eid. Kinachofuata sasa ni tafsiri ya Qur'ani ambayo ni muombe Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kaimu shekhe wa mkoa, aya ya 99 mpaka aya naamini ya 101 hivi au falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim. Karibu.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu Kassim Majaliwa, mjumbe wa Baraza la Ulama, lakini naibu kadhi pia ndiyo kaimu wa mufti hapa leo, kakaangu Sheikh Abubakar bin Zubair, Sheikh Ali Hamisi wa Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama, mzee wetu mzee Mtoro, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kipenzi chetu Bwana Chalamila, waheshimiwa mabalozi wote, mashekhe wa wilaya, lakini na wote tuliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu ni fupi ya kutafsiri aya zilizosomwa hapa, na ili tupate tafsiri basi tusiseme neno kwa neno, tuchukue jumla nzima ya tukio kama tulivyoashiria katika hotuba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Safat kuanzia aya namba 99 mpaka aya ya 113 akielezea tukio hilo. Ujumla wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha tukio ambalo kwamba limetokea katika siku kama hii ya kukamilisha siku ya 10 katika zile siku 10 bora za mwaka mzima zinazopatikana katika kila mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria, kwamba Nabii Allah Ibrahim miongoni mwa siku aliyopitia katika maisha yake, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani huu kwanza wa kumchelewesha kupata kizazi, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamjalia mtoto mwema kama mwenyewe alivyosema, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, nipe minasalihin, kama tulivyomsikia msomaji, na kweli akapatikana mtoto mwema kwa kuzaliwa, lakini sio kuzaliwa tu, mtoto mwema pia kwa mafundisho. Na ulipofikia umri wa kubale wa kuwa mtu mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaka Ibrahimu huyu huyu amchinje mtoto yake yule, na akaenda naye kama tulivyomsikia msomaji akisoma, falamma aslama watallahu liljabini, walipokubaliana, kwa sababu ulipita mjadala kidogo, baina ya mchinjaji na mwenye kuchinjwa. Walivyofikia limekamilika, ndio falamma aslama, walipopatana na wote wakajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, basi ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, umeihakikisha na umeifanya vyema amri iliyopita katika ndoto yako ya kumchinja mtoto huyu. Wafadainahu bidhibhin adhim, na wakamkomboa mtoto yule kwa kupatikana kondoo mtukufu kuchinjwa kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Hakika tafsiri ndiyo hiyo, na ametekeleza wajibu wake kaimu shekhe wa mkoa Sheikh Walid Al-Had kwa kutupa dira ya ndani ya masiku haya tuko eneo gani na kuna nini. Uchamungu ndio na subira ndivyo vinavyovutia hasa katika kupokea makatazo na maamrisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, usiboreke sana, uko kwenye sikukuu, salatu ala nabii. Sasa hivi tunamswalia Mtume Muhammad, ili ukimswalia mara moja Mtume unapata wewe unaswaliwa mara 10. Kwa hiyo vijana wa Daru Maarif, naamini tayari mko tayari. Maiki hii hapa, twendeni tusome salatu ala nabii.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Allah.
عليك زين الأنبياء.
السلام على
السلام عليك أتقى لا تقى.
السلام على
السلام عليك أسف الأسف.
السلام على
يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف.
يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف.
يا رب صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق.
يا رب صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق.
صلاة الله على الهادي الأمين إمام الأنبياء والمرسلين.
صلاة الله على الهادي الأمين إمام الأنبياء والمرسلين.
والله بسم الله ما
Tabaruku na Mtume Muhammad kwa sababu ya baraka. Kwa hiyo sasa hivi namuomba naibu katibu mkuu utawala na fedha, kaka yangu Mwenda Saidi Mwenda, katika tamko la makaribisho ya wageni wote na utambulisho. Karibu sana katika ratiba hii. Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuwakaribisheni nyote katika baraza hili la Eid al-Adha ambalo linafanyika leo katika msikiti huu wa Muhammad Sadis ulioko BAKWATA makao makuu. Lakini pia jukumu la pili nililokuwa nalo ni kufanya utambulisho wa wageni wetu mbalimbali ambao wamehudhuria katika baraza hili la Eid. Nianze kwa kutambua uwepo wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini pia tunaye kaimu mufti ambaye ni naibu kadhi pia mkuu, lakini pia mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Ngeruko, lakini pia tunaye katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Alhaji Nuhu Mruma, lakini pia tunaye mshauri wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Khalid, lakini pia tunaye mjumbe wa baraza la wadhamini BAKWATA Sheikh Makata Mbukuzi, lakini tunaye Sheikh Walid Alhad ambaye ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tunaye Sheikh Sultani Mtoro ambaye pia ni mjumbe wa baraza la ulama, lakini pia tunaye Mheshimiwa Waziri wa Maliasili Mohamed Mchengerwa, tunaye Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Abbas Tarimba, lakini tunaye Mheshimiwa mbunge mstaafu wa Kinondoni Idi Azan, tunaye balozi wa Morocco, tunaye balozi wa Nigeria Dr. Hamis Omar, lakini tunaye balozi wa Komoro Dr. Ahmada Mohamed, lakini pia tunaye kamanda wa kanda maalum Sheikh huyu Jumanne Muniro, lakini pia tunaye Mheshimiwa Hamad Hassan Chande ambaye ni naibu waziri wa fedha, lakini tunaye ndugu Salim Mwalimu ambaye ni naibu katibu mkuu Chadema Zanzibar, lakini pia tunaye mwenyekiti wa wazee mkoa wa Dar es Salaam mzee wetu Sheikh Matimbwa, lakini pia tumtambue uwepo wa Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tutambue uwepo wa Sheikh Muhammad Nasr ambaye ni MC wetu leo hapa, lakini ni mkurugenzi wa Itifaki BAKWATA Taifa. Lakini tunaye mkurugenzi wa habari Mheshimiwa Tabu Kawambwa, lakini pia tunaye Sheikh Muharram Pembe ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana maarufu Juvikiba, lakini pia tunaye Mama Shamim Khan ambaye ni mwenyekiti wa JUAKITA kwa maana jumuiya ya kina mama, lakini tunaye Sheikh Swedi ambaye ni mratibu wa ofisi ya Mufti Dodoma, lakini pia tunaye Jamal Shayo ambaye ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tutambue uwepo wa Waislamu wote wa mkoa wa Dar es Salaam na hususan wilaya hii ya Kinondoni ambao wamehudhuria pia katika baraza hili la Eid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, asante naibu katibu utawala na fedha kwa kazi yako nzuri ambayo punde hapa umemaliza. Naomba sasa mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila uje utoe salamu za mkoa, kwa sababu tuko ndani ya mkoa huo wa Dar es Salaam, basi si vyema tukawa hazipo salamu za mkoa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, Masha Allah, karibu sana, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kaimu Mufti wetu, mashehe wote, sisi tumekuja hapa kuungana nanyi katika siku hii muhimu sana. Tumeongozana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio kiongozi wetu, na tunaamini kabisa kwamba siku hii itakuwa ni njema kwenu, lakini pia itakuwa ni njema kwetu pia. Lakini pia mkoa wa Dar es Salaam wote kwa ujumla upo salama. Tunawatakieni kila laheri katika kusherekea siku hii muhimu sana kiimani kwenu nyote Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.
Asante sana mkoa. Sasa salamu zimefika kwa watu wa Dar es Salaam, na kuomba sasa salamu za BAKWATA Taifa, Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Katibu Mkuu. Karibu sana kwa salamu za BAKWATA Taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Kaimu Mufti Sheikh Ali Hamis Ngeruko, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, waheshimiwa mabalozi wote, waheshimiwa mawaziri tulionao katika hadhara hii, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Mheshimiwa naibu waziri, waheshimiwa viongozi wote kama walivyotambulishwa katika utambulisho uliopita, natambua uwepo wenu. Wanahabari, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuwezesha kufika katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, mwezi ambao ni muhimu kwa kutekeleza ibada ya hija kwa wale wote ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo wa kusafiri hadi mji mtukufu wa Maka kutekeleza ibada hiyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wote waliosafiri kwa madhumuni ya kutekeleza ibada hii muhimu warejee majumbani kwa salama na amani baada ya kutekeleza ibada hiyo tukufu. Kadhalika, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kwa ujumla nichukue fursa hii adhimu kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya Baraza la Eid al-Adha ambayo inafanyika hapa katika msikiti wa Mfalme wa Sita BAKWATA makao makuu hapa jijini Dar es Salaam. Pia ninawashukuru Waislamu wote waliojumuika nasi katika swala na baraza la Eid kitaifa katika eneo hili. Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri wote waliojitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika sikukuu hii ya Eid al-Adha, siku ambayo ni ya furaha kwa Waislamu wote duniani. Tunakumbuka, tunamtakia amani na rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba zake na wale wote wenye kufata mwenendo wake, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku muhimu na ni siku adhimu kwa Waislamu, siku ambayo ndugu zetu waliojumuika au waliojaliwa kwenda hija wamekamilisha ibada yao ambayo ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nachukua nafasi hii kuwapongeza mahujaji wote waliojaliwa kufanya ibada hii kwa mwaka huu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tufanikiwe kufanya ibada hii katika uhai wetu insha Allah. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee tunakushukuru wewe binafsi na ofisi yako kwa kukamilisha au kufanikisha safari ya mahujaji zaidi ya 30 kwa mwaka huu. Mwenyezi Mungu akuzidishie katika hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa tunasherehekea sikukuu hii ya Eid al-Adha, ni wajibu wetu kama Waislamu kujiuliza ni namna gani tumetekeleza wajibu kila Muislamu ametekeleza wajibu wake kama Muislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha na kutuhimiza kushikamana na kuwa kitu kimoja katika maisha yetu ya kila siku. Kutoshikamana na kugawanyika kwetu ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja na kuacha tofauti zetu za kimadhehebu zisitumike kutugawa na kutufarakanisha. Sio jambo zuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu kufarakana. Kama sisi wenyewe Waislamu tutanyosheana vidole kwa misingi ya madhehebu au hila mbalimbali za kilimwengu, basi tuelewe kuwa tutakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana, takriban sasa kwa miaka 8 limeunganisha Waislamu wa Tanzania wote na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu sasa imekumbwa na wimbi la mmomonyoko wa maadili unaopandikizwa na tamaduni za kigeni ikiwemo suala la ushoga. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunaendelea kulaani sana na kukemea vitendo hivyo. Hata hivyo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea kusisitiza kuhusu malezi mema ya vijana wetu na kuwakuza katika maadili mema. Malezi haya mema yataliondoa taifa letu katika wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Tunawaomba sana wazazi wote nchini kusimamia misingi imara katika familia zao, ambapo ndiyo chimbuko la tabia njema linalotokana na malezi ya familia. Uislamu kwa ujumla unahimiza tabia njema na unatoa wito katika kuweka Waislamu juu ya tabia njema na kuwaelekeza nafsi zao, na umezingatia imani ya mtu kutokana na mema yake, nafsi yake na Uislamu wake kutokana na uzuri wa tabia yake. Tukiyatekeleza haya kwa vitendo, tunaamini tutatekeleza na tutaelekea kuwa na kizazi chema ili kujenga taifa lililo imara la watu waadilifu, wasio wala rushwa, wasio mafisadi na wenye kujali haki za wenzio. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla nchini tunapenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa juhudi kubwa anayoifanya katika kuinua uchumi wa nchi yetu, hasa kwa kukaribisha sekta binafsi pamoja na wawekezaji kutoka nje ya nchi kuwekeza katika nchi yetu ili kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Pamoja na dhamira hiyo njema kwa nchi yetu katika sekta ya uwekezaji, hivi karibuni umezuka mjadala mpana kuhusiana na makubaliano yaliyofikiwa ya ushirikiano wa kuendeleza bandari zetu kati ya nchi ya Tanzania na Dubai. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala hili la bandari awali lilizua taharuki kwa wananchi wengi ambao hawakuwahi kuwa na taarifa sahihi za mradi huo. Hata hivyo, tunawashukuru sana viongozi wa serikali pamoja na wataalamu mbalimbali kwa namna ambavyo wameendelea kutoa elimu ya kuwaelimisha wananchi kuhusu mradi huu na faida zake. Kwa maelezo ya awali, wataalamu wetu wametuelezea kwamba mradi huu ni mradi wa kuongeza ufanisi katika bandari zetu na unapaswa kuungwa mkono na kila mpenda maendeleo ya nchi yetu. Hata hivyo, wito wetu kwa serikali ipokee mawazo ya wananchi na kuyafanyia kazi haraka, ikiwa ni kutoa majibu sahihi kwa wananchi kwenye maeneo yaliyotiliwa mashaka. Pia serikali ichukue jukumu la kutoa elimu kwa wananchi na kuwajengea ufahamu mzuri kuhusu faida za mkataba huu na mashirikiano haya. Kipekee tunampongeza sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendesha serikali yake kwa uwazi mkubwa hata kufikia hatua ya mkataba mkubwa kama huu kujadiliwa hadharani na wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea kukariri wito wake kwa Waislamu nchini kuongeza hamasa ya kutekeleza nguzo ya hija, hususan vijana na wale wenye umri wa kati, kwani idadi ya mahujaji katika nchi yetu bado ni ndogo sana ukilinganisha na namba ya hisa za mahujaji ambayo tunapewa kutoka mamlaka za hija nchini Saudi Arabia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, anawatakia Waislamu wote nchini kwa ujumla kusherehekea sherehe za Eid al-Adha kwa salama na amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuonyeshe haki kuwa ni haki na tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kuwa ni batili na atuwezeshe kuiepuka. Kulu amin wa antum bikhair. Eid Mubarak.
Asante Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma kwa salamu za BAKWATA Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa utasomwa mlango wa nne. Mlango wa nne huu, mahala tutakapofika tutasimama ili damu itembee vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye makarimul akhlaq. Kwa hiyo na sisi tutafanya hivyo mara utakapokuwa tumefika mahala hapo. Kwa hiyo msifadhaike, tutasimama na hatimaye patakamilishwa, tutakaa kwa ajili ya ratiba inayokuja. Mlango wa nne, Daru Maarif. Kijana njoo usome hapa ili vyombo vikuchukue insha Allah. Soma.
Vipi? Wewe Darwesh acha.
Naam, mtazamaji wa TBC1, sasa ni mlango wa 4 ndio unasomwa hivyo matangazo ya moja kwa moja ya baraza la Eid Al-Adha katika msikiti wa Muhammad wa Sita Kinondoni jijini Dar es Salaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
وسلم عليه.
ولما تم من أمره على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا.
Tunakukusanyia.
يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك.
أنت شمس، أنت بدر، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسر وغالي وغالي، أنت مصباح صدوري.
يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية،
Sallallahu alayhi.
فطوبى لمن
صلى الله عليه وسلم غاية مرامي ومرماه عطر اللهم.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo ndio Mtume Muhammad. Basi nyie serikalini fanyeni kazi, sie tukimtaja mtume huyu tunawaombeeni, na dua nzuri ni ile mnayoombewa bila hata wenyewe kujijua, lakini stempu ya dua zetu lazima tumtaje Mtume Muhammad sallallahu ala Muhammad. Mkuu wa mkoa asante. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii asante. Daru Maarif nao wanaweza kuutangaza utalii, namna gani utaiweka basi utaijua mwenyewe. Sasa ni nasaha za Mheshimiwa Mufti kwa Waislamu wa Tanzania, na atachukua nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mufti wa Tanzania hivi sasa yuko kwenye mawanja matukufu kule, lakini kaimu Mufti ni Sheikh Ali Khamisi Ngeruko El Kasaji. Karibu sana mzee wangu, uje utupe nasaha ambazo Watanzania wanazisubiri tupate kuishi kwenye maisha ya miezi mitakatifu. Karibu sana.
Naam, mtazamaji, ni sasa wakati wa kaimu mufti wa Tanzania Sheikh Ali Hamisi Ngeruko kuja kutoa nasaha zake katika baraza hili la Eid al-Adha inayofanyika katika msikiti wa Mohamed wa Sita, makao makuu ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA hapa Kinondoni. Naam, tumsikilize.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu, waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, niombe protocol izingatiwe kwa wote waliotajwa na uwepo wao katika sherehe hii ya kusherehekea Eid al-Adha. Awali ya yote nifikishe salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abu Bakri bin Zubeir. Amewasiliana na sisi akiwapa salamu na mkono wa Idi wa Tanzania, na akiungana na sisi katika furaha hii ya kusherehekea kumbukizi ya Idi ya kuchinja. Mheshimiwa Mufti anasema mahujaji wote waliotoka Tanzania mpaka hivi sasa wako salama. Mahujaji wote waliotoka Tanzania wako salama, na baada ya usalama huo wanaendelea kutekeleza ibada hiyo ya hija, lakini kubwa zaidi wanaloshughulika nalo wakiwa huko ni kuiombea Tanzania.
Wanaiombea Tanzania amani, wanaiombea utulivu, wanaiombea katika mshikamano, na wakimwombea Mungu rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amuongezee uthibiti na uthubutu, na hasa katika suala hili la uchumi, juhudi zake hizi za kiuchumi, Mwenyezi Mungu amuongezee maono zaidi katika juhudi hizi, kwa sababu ndiyo qadhaa hii, ndiyo qadaya au qadiyatu saa. Jambo muhimu la muda huu ni uchumi, na mama huyu amesimama akihangaika, akienda mashariki na magharibi kunyanyua uchumi. Mheshimiwa Mufti anaiombea Tanzania, anatutakia mkono wa Idi akiwa na furaha kabisa kwa kuwa anatekeleza ibada hiyo na akiwa na Watanzania huko wakiwa salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi yamesemwa hapa, mimi sitaki kuyarudia, na hata misikiti yote yanasemwa hayo. Mimi nitazungumza vitu viwili. Cha kwanza ni hali halisi ya Watanzania wa leo. Sisi kama viongozi wa dini tuna jukumu gani kwa Watanzania hawa? Hilo ndio la kwangu la kwanza. La pili, kwa nini tunashereheka na kwa nini inaitwa Idi ya kuchinja? Hayo ndio mawili mchango wangu katika hadhara hii ya leo ya sala sherehe za Idi al-Adha. Tumekuwa tunalumbana kama viongozi wa dini kuhusu Arafa. Imekuwa ndio tatizo mpaka hawa waumini wetu tunawagawa Arafa, kila siku Arafa, pamoja na hoja zinatolewa zenye mashiko, lakini watu wameshikilia Arafa. Watanzania kiuchumi tu katika hali tunayoiona, ukweli ndio huo. Kama viongozi wa dini tuweke mipango mikakati kuwanyanyua Waislamu kiuchumi, tuwashirikishe Waislamu wetu katika kila kile ambacho serikali yao imekipanga na kukiweka kwa ajili ya kuwaendeleza Watanzania hawa. Tufunue akili za Waislamu wa Tanzania katika kupambana, katika kujiingiza katika miundombinu ya kiuchumi ambayo serikali yao imewawekea. Ndugu Waislamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hija ni fursa. Hija ni fursa. Kule Maka kuna soko. Maka sio watu tu wanakwenda kuhiji, lakini lengo la kuwekwa Maka ni soko la kimataifa. Wako wapi wale wa machinga wa kimataifa? Waende wakafaidike na soko lile kule. Shekhe gani anasimama leo anatengeneza miundombinu ya kuwasaidia hawa Watanzania wakawe wa machinga kule? Wenzetu wa Nigeria na nchi nyingine za magharibi wananufaika na soko lile, wanapeleka bidhaa zao, wanauza, wananunua, wanaleta katika nchi yao. Nani anazungumza habari hizi kila siku? Arafa, Arafa, tumechoka kulaza watu tu akili zao. Basi watu waamke katika uchumi. Tumunge mkono mama yetu huyu anahangaika. Kwa nini juhudi hizi wazifanye mashehe nao wahangaike kuwahangaikia waumini wao? Mheshimiwa mgeni rasmi, masikitiko yangu makubwa ni hayo na mwito wangu ni huo. Umefika wakati Maka ni soko. Watanzania tuna bidhaa nyingi za kupeleka kule, si kuhangaika na mahujaji tu, tuhangaike namna gani watatoa bidhaa zetu, watakwenda kuitangaza Tanzania kibidhaa. Leo ukichukua kofia hizi tu, kofia zinapendwa sana, zile kofia zinazotengenezwa kule Zanzibar zinapendwa sana. Utakwenda kuwakuta wa Nigeria wana tasbihi zao wanazitengeneza za miti, tasbihi ya mti inatengenezwa kuwa tasbihi, zimejaa huko, na tukienda tunanunua tunarudi tunasema tasbihi ya Nigeria. Lakini kazi yetu kulaza watu kila siku Arafa, Arafa, Arafa. Na vitu vingi vipo tunaweza kuvitoa Tanzania tukavipeleka Maka. Lile ni soko la muda mrefu, hiyo ni fursa. Basi tumekalia tu Arafa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini leo tunasherehekea na tunaita Idi ya kuchinja? Mimi nimesoma soma majamvini huko, nimesoma kwa mashekhe mbalimbali. Nilichokigundua katika kadhia hii ni kwamba tunashereheka kumkomboa mwanadamu. Furaha yetu ni katika kumkomboa mwanadamu katika kufikiri na kumpa uwezo wa kufikiri vizuri kutoka alikokuwa anafikiri vibaya. Kwa hiyo leo tunasherehekea kwamba sisi wanadamu tumefika mahala tunafikiri vizuri. Ndio sherehe hii. Kwa nini? Ukiangalia Middle East yote ile huko nyuma, kabla ya kuzaliwa Masia, watu walikuwa wanaona kuondoa mikosi yao katika maisha, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kupata baraka ni kuchinja, na kuchinja kwenyewe ni kuchinja binadamu mwenzake. Kumchinja binadamu mwenzako, ukimchinja ndio wewe utapata. Na bado mpaka leo wachawi hao wapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka leo watu wenye akili hizo wapo bado, wanaona akichukua kidole cha mtoto akikiweka mfukoni atakuwa tajiri. Mpaka leo wapo, tunawasikia. Akimchinja mtoto mchanga atapata mali. Mwenyezi Mungu akaja kutufundisha kupitia Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, kupitia Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kisa chote kile ukikisoma, ukikitafakari vizuri, utaona Nabii Ibrahimu alikuwa anatupeleka huko kwamba huku waliko watu siko. Utu ni huu, kumthamini mwanadamu na si kumchinja. Mwenyezi Mungu akakileta kile kisa, akamfanya ni mtu aliyehamasika kweli kweli, kuonekana kwamba yeye sasa anafanya kitendo kibaya kikubwa sana. Na kweli malaika walihuzunika pale alipoamua kwenda kumchinja mtoto wake.
Dunia yote ilifadhaika, mpaka anafika mahala anataka kumchinja. Dunia yote imefadhaika, kila kitu kimefadhaika, kinamsikitikia Ismail alayhi salam. Mwisho ya yote kuletwa yule kondoo pale na kumwagika damu, malaika ndio wakaanza kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Furaha dunia nzima, kila kitu kilifurahi, kikatamka kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule ukombozi uliopatikana pale, badala ya kondoo, badala ya Ismail akawekwa kondoo. Kisa hichi tunafundishwa kwamba ukitaka kuondoka katika matatizo yako, basi chinja, lakini chinja mnyama. Toa sadaka matunda, toa sadaka pesa. Hivi vitu ndivyo vitakavyoweza kukunyanyua wewe na kukuondoa katika mikosi, na si viungo vya watu, na si kuchinja watoto. Ukisoma katika historia ya Middle East, kuna mungu anaitwa Baal. Kuna mungu anaitwa Baal. Mungu huyu ni sanamu hili lilijengewa huko maeneo ya Damascus kule mashariki mwa Damascus, lilijengwa hilo likawa linaitwa Baal, Baala Baka. Baala Baka. Hili sanamu likawa liko hapo. Hata kwenye Bible ukienda utaona Mayahudi walichokuwa wakifanya ni kwamba wanapokuwa na tatizo lolote, mtu anachukua watoto wake anakwenda kuchinjwa pale kama ni kurbani kwa hili sanamu. Mwenyezi Mungu ameyasema hayo aliposema, inna Ilyasa lamina almursalin idh qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'lan watadharuna ahsana alkhaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum alawwalin. Hili sanamu lilipata umashuhuri mkubwa sana katika maeneo hayo. Watu wakawa wanakwenda kufanya kurbani pale, kwenda kuchinja watoto wao. Na tabia hiyo ilikuwa mtu akijenga nyumba, basi zile nguzo za ile nyumba wanaanza kutangulizwa watoto, na hasa ikiwa nyumba kama ni ya kifalme, wanatangulizwa watu au watoto mle, ili nyumba iwe na baraka. Fikra hiyo ndio Nabii Ibrahim amekuja kuiondoa. Mwanadamu ni mtu mwenye heshima, mwanadamu ni mtu mkubwa, mwanadamu anapaswa kuheshimiwa na si kufanywa hivyo. Ndiyo lengo la kisa hiki. Ibrahim anatufundisha kupitia kisa. Kwa hiyo tupokee kama Watanzania, tupokee kama wanajamii kwamba tukitaka kujikomboa, tukitaka kujitoa katika matatizo, basi cha kufanya ni kutoa wanyama na vingine vyovyote, na si kuchinja watoto wetu. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Wabillahi tawfiq. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa dhamana hii nikukaribishe, nikukabidhi hadhara hii, na kupitia vyombo vya habari vyote viko hapa. Watanzania wanataka kusikia nasaha zako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa wakati vyombo vinawekwa vizuri, Tanzania nzima inataka kuendelea kusikiliza hotuba ya mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, na waomba watu wa mitambo mniambie mko tayari.
Na mtazamaji, amemaliza kuzungumza kaimu Sheikh Mkuu wa Tanzania, kaimu Mufti Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, na sasa ni wakati wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ndiye mgeni rasmi katika baraza hili la Eid al-Adha katika msikiti wa Mohamed wa Sita Kinondoni, katika makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Na mtazamaji, matangazo ya moja kwa moja kupitia televisheni yako ya Taifa TBC, na vyombo vyote vya shirika la utangazaji Tanzania tupo hapa kuhakikisha unafuata kile kinacho. Na tumsikize Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Shehe wetu Ali Ngeruko, Kaimu Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, Mbunge, Waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na ndio mwenyeji wetu leo, Mheshimiwa Hamadi Chande, mbunge, naibu waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango, Shehe Nuhu Mruma, katibu mkuu wa BAKWATA, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulamaa, Shehe wetu Walid Alhad, kaimu shehe wa mkoa, viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali za kidini mlioko hapa, na leo kwa heshima kubwa tunao waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali, na leo tunaye Dr. Hamad Mohamed, balozi wa Komoro nchini Tanzania. Lakini pia tunaye Sheikh Zakaria El Gomir, balozi wa Morocco nchini Tanzania. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Dr. Hamis Umar Takalmawa, balozi wa Nigeria nchini Tanzania. Pia tuna Mr. Lahoucine Rahman, huyu ni naibu balozi wa Morocco nchini Tanzania. Karibuni sana, tumefurahi kuwa nanyi leo. Tuna mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali nchini walioko hapa. Tunao viongozi wa jumuiya ya wanawake Tanzania, hii jumuiya ya wanawake Waislamu Tanzania, mashehe wa wilaya, na kwa bahati nzuri leo tunaye mwenyeji wetu Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa eneo hili, msikiti huu wa makao makuu ulipo jimbo la Kinondoni. Viongozi wote wa serikali mlioko hapa, viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimemwona pia Sheikh Mwalimu ambaye ni katibu mkuu wa Chadema Zanzibar, tunaye hapa, vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu mashehe, maimamu, mahalifa na viongozi mbalimbali wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, Waislamu wenzangu, mabibi na bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu wenzangu na Watanzania wote, nami niungane na viongozi waliotangulia kuja hapa mbele na kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria maadhimisho haya ya Eid al-Adha. Lakini mshukuru pia na kumpongeza sana mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa niaba ya BAKWATA kwa maandalizi ya tukio hili yakisimamiwa na naibu mufti Sheikh Ali Ngeruko. Namshukuru pia Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kufanikisha shughuli hii, yeye akiwa mwenyeji wa hapa jijini Dar es Salaam. Nimefarijika sana kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika kuweza kuwakusanya Waislamu wote nchini wakiwa hapa, lakini pia na misikiti mbalimbali kote nchini kwa ajili ya maadhimisho haya Eid el-Adha na ambayo pia yanaendelea kote nchini. Kipekee niwapongeze sana waumini wote wa Kiislamu ambao leo tunaungana duniani kote kuadhimisha maadhimisho haya Eid el-Adha. Vile vile niwapongeze sana waumini wote wa dini ya Kiislamu hapa mkoani Dar es Salaam. Nimeona namna mlivyojitokeza kwenye misikiti mbalimbali, pia kwenye msikiti wetu mkuu ulioko makao makuu ya BAKWATA Tanzania. Sote tunafahamu kwamba mgeni rasmi leo ilikuwa awe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye angepaswa kuhutubia taifa kupitia hadhara hii, lakini kutokana na majukumu yake mengine imempendeza kunituma kuja kumwakilisha.
siku hii muhimu kwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amenituma kuwasilisha kwenu salamu nyingi za heri na baraka kwenye sikukuu hii ya Eid al-Adha na kuwatakia wanafamilia furaha, utulivu na amani kwenye maadhimisho haya ya sikukuu hii ya leo. Lakini pia nimekuja na salamu za heri na baraka kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anaungana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuma salamu za heri kwenu kwenye maadhimisho haya mema ya Eid al-Adha. Lakini pia wamenituma niwasihi tuendelee kuliombea taifa hili, tuendelee kuwaombea viongozi, tuendelee kuwaombea Watanzania wote. Tunu ya amani tulionayo, mshikamano, umoja tulionao, tuendelee nao. Tanzania ndio nchi inayosifiwa kuwa na amani, na amani hii inatokana na uwepo wetu na kwenu viongozi wa dini, kwa jukumu kubwa la kuiombea taifa hili limeendelea kupata heshima ya kuwa salama, kuwa na umoja, lakini pia mshikamano ndani ya taifa. Ndugu Waislamu, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Waislamu kwa hili ambalo nimelisema wakati wote, lakini vile vile niwapongeze Waislamu waliofanikiwa kwenda Maka na Madina kwa lengo la kutimiza ibada ya hija ambayo ni nguzo mojawapo muhimu katika Uislamu. Na ndugu zetu Waislamu kutoka Tanzania wameongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir, na kama ambavyo naibu mufti alivyosema kwamba mahujaji wote kutoka Tanzania wako kule Maka na Madina wanaendelea kuwa salama. Sisi tumefarijika kupata salamu hizo, na hakika tuendelee kuwaombea wote. Tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ibada hiyo inshallah iwe ya heri na salama kwa waja wote waliojaliwa kutimiza. Lakini vile vile niwapongeza sana mashehe wote mlioongoza ibada na kutupa mawaidha muhimu katika siku hii ya leo. Niwatake Waislamu wote tuyazingatie mawaidha yaliyotolewa hapa leo pamoja na mafundisho yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo pia yametufikia leo. Ndugu Waislamu, tunaposherehekea siku hii ya Eid al-Adha, kila mmoja atambue wajibu wake wa kuwakumbuka maskini na wale wote wenye uhitaji. Kutoa sadaka kwa maskini ni sehemu ya ibada ya Eid al-Adha. Siku ya leo tuitumie vizuri kwa kuwakumbuka wale ambao hawajajaliwa ili nao waweze kufurahi pamoja nasi. Tunapopata fursa ya kuchinja, tuwakumbuke waja wote wenye uhitaji, yaani yatima, wajane, wazee na makundi mengine ya watu wenye uhitaji vile vile. Aidha, tuwakumbuke majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Niwakumbushe tu Waislamu wenzangu kutoa sadaka ya siku hii ya leo ya Eid al-Adha kwa maskini kutatupatia sote thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, niendelee kuwasihi sana tufanye ibada za kuwarehemu marehemu wetu, tuwaombee dua ili Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu. Utaratibu huu uendelevu na tuwafunze watoto wetu kuendelea kuwafanyia ibada wale waliotutangulia. Ndugu Waislamu, leo tunaposherekea sikukuu hii kubwa, tutumie nafasi hii kufanya tafakuri kuhusu kisa cha Nabii Ibrahim alayhi wasallama, ambaye alionyesha upendo mkubwa na unyenyekevu mbele ya Mola wake na akawa tayari kumtolea sadaka mwanaye. Hii imeelezwa vizuri sana na naibu mufti, na hivyo tutumie fursa hii kujitafakari sisi wenyewe ni kwa namna gani tunampa Mola wetu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tukiona tumepwaya katika kujitoa, basi tuanze sasa kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza siku zote. Ndugu Waislamu, naomba nieleze ushirikiano mzuri tulionao kati ya madhehebu ya dini na serikali yetu.
Serikali tunayo sasa ni serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kipenzi chetu. Serikali hii inathamini sana uhusiano mzuri uliopo baina yake na madhehebu ya dini yote kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu ambayo yanahitaji ushirikishwaji wa kila mtu, zikiwemo taasisi za dini na sekta binafsi. Serikali inatambua kuwa taifa hili halijengwi na mtu mmoja au serikali peke yake. Kutokana na ukweli huo, niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi wakati wote, na mchango wenu katika kutoa huduma kwa jamii tumeuona na bado tunauhitaji sana. Sambamba na majukumu yenu makubwa ya kiroho ambayo mnawezesha jamii zetu kuendelea kuishi kwa ustawi, amani na utulivu, lakini mmekuwa mkichangia sana kwenye huduma mbalimbali kama vile maji, elimu, afya na ustawi wa jamii. Niwasihi sana, msichoke, muendelee kuiunga mkono serikali yetu wakati wote katika kuwahudumia Watanzania wenzetu. Ndugu Waislamu, nitumie nafasi hii vile vile kuwasihi na kuwasisitiza kuona umuhimu wa kudumisha amani yetu. Mwenyezi Mungu ametukarimu tunu adhimu ambayo tunapaswa kuilinda kwa gharama yoyote. Amani inatufanya tuendelee kufanya ibada bila shaka yoyote ile. Amani imetuwezesha kufanya shughuli za kutafuta riziki bila bugudha yoyote. Watoto watasoma na kila kitu kitaendelea kwa utulivu kutokana na amani tulio nayo. Nchi nyingine hawana hicho kitu, hawezi kukutana hapa masaa yote. Kila mmoja anawaza kwamba wakati wote linaweza kutokea lolote, lakini sio Tanzania. Siri ya hiyo ni uwepo wa dini zinazofundisha imani, zinazosisitiza amani, zinazosisitiza mshikamano. Nasi kama Waislamu na wengine ni viongozi, tuendelee kulisisitiza hili. Nirudie tena kuwasihi sana Waislamu wenzangu na Watanzania wote, tuendelee kuona thamani ya amani hii tulionayo na kuendelea kuidumisha. Aidha, kila mmoja ajione analo jukumu yeye binafsi la kuifanya nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani. Lakini pia kila mmoja anayo nafasi yake ya kuona yeye na jamii yake wanayo nafasi ya kuifanya Tanzania kuwa na amani. Nisisitize tena, tudumishe amani, upendo na mshikamano, na Watanzania wote tuendelee kuishika hii bila kujali itikadi zetu, imani zetu na namna nyingine yoyote ile inayoweza kutugawa. Ukabila, udini, ukanda, vitu vya namna hii havitatusaidia katika taifa letu. Ndugu Waislamu, tunapoendelea na haya, tumeendelea kushuhudia namna taifa letu linavyokumbwa na mmomonyoko wa maadili. Nianze kwenye eneo la mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Tatizo la dawa za kulevya limekuwa janga la kidunia na ni tishio kwa maeneo mbalimbali. Nchi yetu nayo kwa upande mwingine imekuwa ikikumbwa na athari hii na imekuwa tatizo ambalo linatishia nguvu kazi kwa vijana wetu. Na ukweli huo umeifanya serikali kuchukua hatua mbalimbali za makusudi ili kukomesha au kupunguza kabisa matumizi, uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya. Tumejitahidi kudhibiti uingizaji wa biashara ya dawa kutoka nje ya nchi kuja ndani kwa kuweka vituo maalum vya ulinzi kwenye maeneo yote yanayofikiwa na abiria, bandarini, vituo vya mabasi, maeneo ya viwanja vya ndege na maeneo yote yenye mikusanyiko ili kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya. Kupitia hatua hizo zilizochukuliwa na serikali, tayari tumeanza kupata mafanikio ya kuzuia uzalishaji.
Siku za hivi karibuni tumeweza kufyeka zaidi ya ekari 179 mkoani Arusha za kilimo cha bangi na mirungi. Tunazuia usafirishaji. Tumeweza kugundua namna dawa zinavyoingia nchini na kudhibiti kutumia mitambo maalum tulionayo. Tunaendelea kudhibiti matumizi na mabiashara yanayoendelea kwenye maeneo haya, na tutaendelea kufanya hivyo. Watanzania, naomba tushirikiane, tudhibiti dawa za kulevya, vizazi vyetu vitapotea. Kama mtakumbuka, hivi karibuni Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hotuba yake wakati wa kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani iliyofanyika jijini Arusha, alibainisha kuwa nchi yetu imefanikiwa sana katika kudhibiti dawa za kulevya, hususani zile zinazotoka nje ya nchi. Hata hivyo, bado tunayo changamoto kwa zile dawa zinazozalishwa hapa nchini ambazo ni bangi na mirungi. Nitumie nafasi hii kuwasihi sana viongozi wa dini, endeleeni kuisaidia serikali kwenye mapambano haya. Naamini mnayo nafasi kubwa katika mapambano haya. Kutokana na kazi yenu ya kufundisha maadili ya kidini kwa waja wa Mwenyezi Mungu, endeleeni pia kuhubiri hili. Niwasihi sana viongozi wangu, isaidieni serikali kukemea kilimo hicho haramu cha bangi na mirungi kuwa kinatishia ustawi wa jamii yetu. Serikali kwa upande wake tutaendelea kutekeleza mipango ya kudhibiti kilimo pamoja na kuchukua hatua kali kwa wote wanaojihusisha na utengenezaji, usambazaji, utumiaji na uuzaji wa dawa hizi. Na mwisho ni wasihi wa Tanzania wote kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali kwenye mapambano haya ya madawa ya kulevya. Tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, tunaona maeneo mbalimbali, na hasa siku za hivi karibuni kumeibuka makundi mbalimbali yanayopingana na maadili, utamaduni na tabia wa Tanzania kwa kuingiza matendo ambayo hata dini yetu hairuhusu. Na sisi kama serikali tunaungana na nyinyi viongozi wa dini kukemea tabia hii ambayo inahusianisha watu wa jinsia moja kuunga, kuua marafiki. Endeleeni kutoa matamko ya kukemea hali hii, na kwa niaba ya serikali nawashukuru sana. Mmeanza muda mrefu kukemea hili, endeleeni. Toeni matamko yanayoonyesha msimamo wa kupinga tabia hii. Tabia hii ndio ile inayoenda kinyume na maadili yetu na inadhalilisha sana utu wa mtu, haikubaliki. Mawaidha yenu viongozi wa dini huwa yanapokelewa sana. Mkitamka jambo linasikilizwa sana, na ndio kwa sababu sisi serikali tunaendelea kujenga mahusiano thabiti nanyi viongozi wa dini. Naomba sana tutumie nyumba zetu za ibada. Kila unapopata nafasi ya kusimama kuhutubia umma wa waumini wako, moja ya jambo kubwa la kuzungumza ni hili la kukemea tabia na vitendo vinavyokiuka desturi, utamaduni na mila zetu. Ndugu Waislamu, naomba nizungumzie swala la utunzaji wa mazingira. Nitumie nafasi hii kuomba kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi pamoja na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Natambua madhehebu ya dini yanamiliki taasisi kama vile shule, vyuo na kadhalika. Serikali imeandaa mpango maalum na maelekezo ya rais wetu kuhusu matumizi ya nishati mbadala kama vile kuni na mkaa, na hasa kwenye taasisi zinazozidi watu 100 ambao kila siku wanatumia kuni na mkaa kuandaa chakula. Tubadilike, tuanze kutumia nishati mbadala. Serikali imetoa miongozo na tunakamilisha kutoa miongozo. Malengo yetu kuanzia Januari mwaka 2024 tuanze kutumia nishati mbadala ya kuni na mkaa Kwenye taasisi zetu zote zinazotumia zenye watu zaidi ya 100 na kuendelea. Kwa na sisi kama tunazo tujiandae. Na sote tunafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kinara wa kutunza mazingira. Na katika Quran tukufu Surat Al-Fath aya 56 imezungumza na nukuu, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha kutengenezwa. Kauli hii inatutaka sote tutunze mazingira na viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Haya ni mafundisho muhimu sana. Ndugu Waislamu wenzangu, ninapomaliza hili, katibu mkuu alipokuja hapa alidokeza swala la bandari na kuisihi serikali iendelee kutoa elimu. Ni kweli toka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliporidhia azimio la nchi ya Tanzania kuimarisha mahusiano yake na nchi ya Dubai, hasa kwenye maeneo ya kiuchumi na kijamii, na tukachukua eneo la bandari, kumekuwa na mijadala mingi, maoni, ushauri, hofu za uwekezaji nchini. Nataka niwahakikishie serikali yenu makini imesikia hili na tunaendelea kufuatilia mijadala hiyo na hasa zile hofu, na kwa kweli tumeanza kutoa elimu za kuwapa faraja wa Tanzania. Serikali yetu, swala la uwekezaji liko kwenye sera zetu. Hata Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kwenye ilani yake imesisitiza swala la uwekezaji kuwa ni jambo linaloleta maendeleo na mabadiliko ya kiuchumi kwenye nchi. Na nyinyi ni mashahidi. Serikali zetu zote kutoka awamu ya kwanza zimekuwa zikifanya jitihada mbalimbali za kujijengea uchumi wa taifa kutoka mtu mmoja mmoja mpaka wa kitaifa. Na kila serikali imekuwa ikifanya maboresho ya kazi iliyofanywa na serikali iliyopita. Swala la uwekezaji leo likitamkwa si geni kwetu. Tumelisikia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, na awamu hii nayo imefanya maboresho sana. Malengo yetu ni kulifanya taifa kutumia rasilimali zetu ziweze kujenga uchumi, ituwezeshe kwenda kuleta huduma kwa wananchi. Watanzania wanahitaji huduma za jamii, maji, elimu, afya, lakini pia kuimarisha kilimo chetu. Sasa ina yote haya yanahitaji fedha. Tuliona ni muhimu yale maeneo yote yanayoweza kutuzalishia fedha tuimarishe. Serikali inafanya, lakini hatujafikia malengo. Na hata watendaji wetu kwenye sekta mbalimbali wanaendelea kubuni njia mbalimbali za maeneo yao kuweza kuzalisha mali kwa lengo la kuongeza uchumi na pato la taifa. Tunapofanya haya tunaongozwa na sheria na kanuni. Lakini nataka niwaambie, tunapofanya haya tunazingatia mno maslahi ya taifa letu, na maboresho yaliyofanywa nayo pia yamelenga maslahi ya taifa letu. Kwenye mambo ya uwekezaji tumeandaa kabrasha maalum ambalo linatoa miongozo ya uwekezaji likizingatia maslahi ya Watanzania. Sisi viongozi wa serikali mliotupa dhamana katika awamu hii tunazingatia sana maslahi ya taifa, na ndio kwa sababu nimesema tunasikia maoni, ushauri, lakini hofu katika hilo. Lakini nataka niwaambie tunayafanyia kazi hayo yote kwa lengo lile lile la kuweka jambo hili vizuri lilete manufaa kwa Watanzania. Tulipoona, na wote mnajua kwamba bandari ndio ambayo inaweza kutuzalishia fedha ikachangia hata kwenye bajeti yetu, na tunazo si moja.
Ukanda wa bahari ya Pwani tuna bandari kubwa tatu, Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, na ndogo ndogo Lindi, Kilwa, Bagamoyo na Pangani. Ziwa Tanganyika ziko Mwanza, Musoma, Kagera, Geita. Ziwa Victoria hiyo. Kule Tanganyika nako Kibirizi pale Kigoma, lakini pia tumejenga nyingine Kabwe, Katanga, kuna nyingine Karema, kubwa kabisa inajengwa. Malengo yetu tutumie fursa ya nchi hii kukaa mahali pa mkakati, kwamba tunazungukwa na nchi 8: Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya. Zitumie fursa bandari tulizo nazo katika kupandisha uchumi wetu. Sio siri, bandari ya Dar es Salaam ndio bandari iliyoko kimkakati zaidi na imeendelea kutumika na nchi hizi kama eneo la wao kupatia huduma, na zile huduma wanalipia. Lakini nataka niwaambie, bado bandari yetu pamoja na maboresho inayofanya serikali, bado tuna maeneo yana udhaifu. Serikali ya awamu ya tatu ilianza kutafuta njia ya kuifanya bandari ifanye kazi yake vizuri. Waliwekeza, wakaichukua kampuni inaitwa TITS, ikiwa inafanya kazi hapo. TITS imekaa hapo miaka 22 kama mwekezaji na amemaliza jukumu lake mwaka jana tu. Anapomaliza jukumu lake mwaka jana tu, tumefanya tathmini. Je, tumemudu kulishika soko la bandari likatumika na nchi hizi na kutuzalishia mapato ya kutosha? Tumegundua bado kuna udhaifu. Udhaifu wetu unaweza kusababisha tukapoteza nchi hizi wakatafuta njia nyingine. Bandari haiko Tanzania tu. Nchi jirani ya Kenya ina bandari mbili, Mombasa na Lamu, na zinafanya kazi. Huku kusini kwetu tuna Beira, lakini pia tuna Afrika Kusini Durban. Hawa ni washindani wetu wakuu. Tusipojipanga, bandari yetu tutabaki na hilo libandari limekaa hapo, halina faida yote, wateja wote wametukimbia. Nataka niwaambie tayari nao walishaanza kuondoka. Kwa nini wanaondoka? Pamoja na mwekezaji aliyoko pale TITS, lakini bado kuzileta meli kwa haraka, kushusha na kuondoka, eneo hili bado tuna udhaifu nalo. Ni kweli sisi kama serikali tumechimba kina ili kuruhusu meli kubwa zije, tumejenga kitanda kikubwa cha kuweka makonteina, ingawa eneo lile ni dogo, lakini bado kitendo cha meli kuja kukaa pale, kushusha mzigo na kupakia mzigo mwingine inachukua muda mrefu mno. Wakati wenzetu Mombasa ni siku moja, si naenda mpaka siku 5 7. Leo tukitoka hapa, basi wale mtakaokuwa mnatembea tembea, nendeni hapo Coco Beach, muhesabu meli zilizoko pale. Jana zilikuwa 14 na zimepungua sana 8. Zinakaa hapo siku 5 mpaka 6. Zile meli zimeletwa na wateja, wamebeba mizigo, wanataka ishuke iende sokoni haraka, iende Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na maeneo mengine, Zambia, Malawi. Wanakaa hapo siku 5. Wanapokaa hapo wanatozwa fedha za kuifanya meli ikae pale siku zote, na kila siku ni dola 25,000. Wanaumia wafanyabiashara hawa, na wafanyabiashara hao sio hawa wa Tanzania ambao watakuwa hawana namna ya kukwepa meli, wengine ni wa Zambia. Sasa kule Zambia sasa wanaamua kutafuta njia, wanaenda Afrika Kusini, hawafiki tena Dar es Salaam. Kwa nini? Wanakaa muda mrefu. Kongo siku hizi wanapita huko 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 Kasumbalesa, wanashuka huko, wanaenda zao. Tukiangalia tu hivi tutawapoteza. Nini kilichofanyika? Watumishi wa bandari walipoona hiyo, kwa maelekezo thabiti ya kuboresha na kuhakikisha kwamba kila mmoja kwenye sekta yake anafanya vizuri, wao walipata mwaliko Dubai kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara. Walipokwenda huko, interest yao ilikuwa ni eneo la bandari, na walienda na sekta nyingine.
Walipokuta kwenye eneo hilo, wakakuta kuna kampuni kumbe ina uwezo mkubwa wa kuwekeza na inamzidi hata huyu tuliye naye Titi, kwamba huyo ana bandari anazozisimamia 198 kwenye nchi 68. Hata jana nimeeleza nikiwa bungeni. Na ana uwezo mkubwa na ana ufanisi wa hali ya juu na ana teknolojia. Ana uwezo wa kushusha meli yenye container hizo 1000 ngapi kwa siku au siku mbili maximum. Na tukifanya hilo, meli zile pale hazitakaa. Zitakuwa zinakuja siku mbili inatoka, inakuja nyingine tatu tatu nini, pale tutakuwa na baki moja au hamna kabisa. Tumesema tuimarishe eneo hilo. Walipokuwa wanafanya mazungumzo ya uwekezaji kushawishi, maana tuna wajibu wa kushawishi wawekezaji. Na siku zote tunasema tunakaribisha wawekezaji kutoka nje na ndani wenye uwezo wawekeze kwenye maeneo mbalimbali. Waliposhawishi na kukubaliana kwamba anaweza kuja kufanya kazi hiyo, tukagundua kwamba hatuwezi kuzungumza na yeye kumshawishi. Kumbe sisi Tanzania hatuna mahusiano ya kiuchumi na Dubai, mbali ya kwamba tuna balozi pale na wao wana balozi hapa, lakini pamoja na balozi hizi lazima kuwe na mahusiano kwenye maeneo mbalimbali. Jambo hili si geni. Sisi pamoja na kwamba tuna balozi wa Marekani hapa, lakini tuna makubaliano kwenye sekta ya afya na tumesaini kabisa, na kwenye makubaliano hayo yanaeleza misingi ya kwenye eneo hilo. China tumeweka mahusiano ya kibiashara, na ndio kwa sababu leo Wachina wengi wanakuja kuwekeza hapa. Hawaji tu kwa sababu kuna Tanzania, hapana, serikali zetu zimeridhia hao kuja hapa kufanya biashara. India kwenye afya vile vile, leo Watanzania tunaenda kutibiwa India. Huwezi kuondoka tukaenda mahali pengine kiserikali kama hakuna mahusiano hayo. Huwezi kuleta madaktari kutoka huko kuja hapa kuja kushirikiana na madaktari wako bila kuweka makubaliano. Na ndiyo hayo yaliyofanyika kwenye eneo hili la bandari. Tulipokuwa tunamtamani huyu, tukagundua kwamba hawezi kuja hapa, wala sisi hatuwezi kwenda kufanya shughuli yoyote kwenye bandari mpaka kuwe na makubaliano yanayoweka misingi ya kwenye eneo hilo. Ndicho kilichofanyika. Nini rais wetu alichofanya? Akaridhia kwamba mahusiano haya yawe wazi kwa Watanzania, wajue kwamba serikali yetu na serikali ya Dubai tumekubaliana kushirikiana kwenye eneo hili. Ndio akasema pelekeni bungeni kama azimio, wabunge nao kwa niaba ya Tanzania waridhie. Walichoridhia wabunge ni yale makubaliano tu ya sisi na Dubai kwenye eneo hili. Nataka niwaambie hapa ndani tuna balozi wa Nigeria. Sisi tuna shirika la ndege, nataka tupeleke ndege Nigeria, tumeshindwa kuanza, pamoja na kwamba balozi wa Nigeria yuko hapa na sisi balozi wetu yuko kule, lakini kwenye eneo la aviation hatujafanya kukubaliana. Ndio kwa sababu ndege zetu haziendi Nigeria, lakini tunakamilisha. Tukishamaliza hayo, ndege yetu itatoka hapa itaenda Afrika Kusini, itaenda Nigeria, itarudi hapa. Kwa hiyo tutakuwa na wa Nigeria wengi hapa wakitumia ndege zetu, lakini mpaka tuweke makubaliano ya urushaji wa ndege kati ya Nigeria na hapa. Morocco wako hapa. Morocco hii ni marafiki zetu, tuna balozi na sisi tuna balozi huko, lakini kwenye maeneo mengine mengine lazima tuna ushirikiano. Mimi nimeenda Morocco, nataka tushirikiane kwenye elimu, lakini tumekwama kushirikiana. Nilienda na waziri wa elimu, lakini mpaka tutakapokubaliana kwenye sekta ya elimu, ndio utaratibu wa kawaida. Sasa makubaliano haya huwa yanaweka tu msingi kwamba wewe ukija unaweza kuja kuwekeza kwenye bandari. Akisema bandari, maana yake si kwamba anachukua bandari zote. Mamlaka ya bandari ndio itasema eneo gani wanahitaji. Nataka niwaambie, si tunahitaji eneo la kushusha na kupakia ili meli zetu zisirundikane pale Coco Beach. Na hili nalo tumelenga sana eneo hilo. Kama tunaweza kumpa eneo jingine, labda ajenge bandari kavu, ili akishusha mizigo mingi pale, kwa sababu hapatoshi, basi apeleke kwenye bandari kavu.
Na tukiona anaweza na kama tuna uhitaji. Sasa ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili kuna mambo mawili. Kuna haya makubaliano ya serikali na serikali, tushirikiane kwenye eneo hili, halafu huko kwenye bandari yenyewe huyo tunamtaka aje kwenye eneo gani? Hapo tunapotaka tukikubaliana ndio naweka mkataba. Huo mkataba bado, hicho ni kitu kingine na hiki cha sasa ni kitu kingine. Naomba sasa tusichanganye vitu hivi viwili na kuleta mtafaruku. Watanzania, serikali yenu ina malengo mazuri sana kwenye hili, na ndio kwa sababu imeleta hadharani. Wala si hatuchukii kusikia maoni yenu, si kazi yetu kuchukua maoni na kuyafanyia kazi, wala hatuchukii kusikia ushauri wenu, wala hatuchukii hizo hofu zenu zinatufanya na sisi tunakuwa na mwelekeo mzuri, malengo yetu mazuri. Tunataka jambo hili liwe na manufaa kwa Watanzania. Watu wana hofu, wanasema bandari inachukuliwa. Hapana, miliki ya bandari kisheria ya mwaka 2004 amepewa mamlaka ya bandari, na hakuna chombo chochote kitatoa bandari ile kumpa mtu mwingine, bali atapewa eneo afanye hicho tunachotaka kifanye, na tutakubaliana kwa kuandika kabisa. Watu wanasema anapewa miaka yote bila ukomo. Hapana, anapokuja hapo anapewa kwa muda. Hata huyu anayeondoka Tits alianza kwa miaka 15 15, na baadaye akaongezwa miaka 5 na akaongezewa tena ikafanya miaka 22. Tumegundua ameshindwa kumaliza meli, tumesitisha mkataba, tunatafuta mwingine mzuri. Kwetu tunaondoa Tits, tunamweka DP. Hakuna jambo geni, hachukui bandari. Watu wana hofu na ardhi. Nataka niwaambie wawekezaji wote mnaosikia wako Tanzania, hakuna aliyemilikishwa ardhi. Ardhi ya Tanzania ni ya Mtanzania na ni ya umma, na ardhi hii Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio amekasimiwa kuisimamia. Kama kuna mwekezaji atapewa kibali cha kufanya shughuli hapo, anataka kujenga kiwanda, anataka kufanya shughuli za magari, yani ni kumpa tu kibali. Kwenda huyu akija tunampa kibali cha kukaa juu ya ardhi, ardhi ni ya kwetu, na akiwa hapo atalipa kodi. Akiwa pale juu atalipa kodi ya kutumia ardhi. Watu wanasema ajira hazitakuwepo. Hapana, Tits akiwa hapo, kwa sababu hachukui bandari yote, ni kaeneo tu. Hako kaeneo kenyewe kutakuwa na waajiri wa Tanzania na wengine walioko huko wanaendelea na kazi zao. Ndugu wa Tanzania, wako wenye hofu wanasema usalama wa taifa hili. Tits ana miaka 22 hapa, lakini swala ulinzi wa usalama bado liko pale pale, na yeye anakuwa analindwa na vyombo vyetu, na pale kila kitu kinachokuja kinakaguliwa, na tumenunua scanners mpya ziko 6 zinafanya kazi, kila mzigo unachunguliwa na vyombo vyetu pamoja na uwepo wake. Hata huyu akija, ulinzi na usalama vimebaki pale pale. Kwa hiyo niwatoe hofu kwenye eneo hili wa Tanzania. Malengo yetu yanalenga kuboresha uchumi. Hawa wanaotukimbia warudi watumie bandari yetu, na tunaamini huyu kwa kuwa ni mzuri kwenye teknolojia, lakini pia ana uwezo mzuri na anafanya hivyo kwenye mataifa mengine. Sisi tunatamani aje afanye hayo hapa kwenye eneo tutakalompa na kukubaliana. Wakati wa makubaliano naye, maoni yenu yote yatazingatiwa, ushauri wenu wote utazingatiwa, hofu yenu tutaizingatia na tutakuwa makini. Tunataka tufanye hilo ili taifa letu liweze kupata uchumi mkubwa. Niliona niseme haya kama nilivyosema nikiwa Arusha, nikizungumza na waumini wa Kristo zaidi ya 2000. Nimerudia hayo machache ili kuendelea kuwatoa hofu, lakini kuwapa faraja kwamba serikali yenu hii sikivu inawasikia na sisi tunayafanyia kazi.
Tunatambua wanazuoni wanaeleza haya na sisi tunazingatia. Wananchi wa kawaida wamesema haya, tunazingatia. Waheshimiwa wabunge wamesema, wameshauri sana na sisi tunazingatia. Wadau, vyama vya siasa vinazungumza na sisi tunazingatia. Muhimu katika hili, wakati wote tunapoendelea na mjadala, mjadala huu wa bandari usitugawe wa Tanzania, usipelekee tukasambaratika. Tusitumie nafasi hiyo kutugawa kwa namna yote tu, kiitikadi, kidini, kisiasa. Sisi ni Watanzania, ni wamoja, jambo letu ni moja. Serikali yenu itaratibu haya. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii, Katibu Mkuu, umesema serikali iendelee na elimu, tutaendelea na elimu. Na mimi pamoja na waziri mwenzangu wa Wizara ya Uchukuzi tutaongoza utoaji elimu, na tunaamini Watanzania watatuelewa kwa malengo yetu na hasa hatua ambazo tunatamani kuzifikia. Nikiwa nakamilisha sasa, nataka niseme tu mashekhe na viongozi wenzangu wa dini, tuendelee kuiunga mkono serikali kwa yale yote ambayo yanaleta manufaa kwetu, ikiwemo na uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maliasili, utalii. Mmeona watalii wengi siku hizi wanakuja. Hata Mheshimiwa Rais alipobuni Royal Tour hakuna Watanzania walielewa, lakini baada ya kufanikiwa wameelewa. Mjue kwamba dhamira yetu ni ya dhati na ina matokeo. Tusubiri matokeo, tuje tutathmini kwenye matokeo. Ndugu viongozi, baada ya kupokea salamu hizi za siku hii ya Idi na nasaha kutoka kwa viongozi wenzetu, niendelee kusisitiza tu kwamba namna bora kuadhimisha sikukuu hii ni pamoja na kufanya ibada zote pamoja na kufuata mafundisho yametolewa, na mimi sikusudii kuyarudia, sijabobea sana kwenye eneo hilo, lakini nikiri kwamba Mufti ameendelea kusisitiza kuomba dua na mimi nisema ni tumuombe mama yetu Dr. Samia, tumuombe mzazi wetu Dr. Philip Mpango, makamu wa rais. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa hekima, afya njema na nguvu, waendelee kuongoza taifa letu. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kuleta heri zake kwa Watanzania wote. Binafsi naomba niseme tu kwamba asanteni sana kwa dua na swala zenu za Watanzania wote, na sisi tutamsaidia vizuri Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba majukumu yake yanakamilika, yanaenda vizuri na anapata mafanikio vile vile. Na tutakuwa mstari wa mbele kukutana nanyi Watanzania katika kutoa elimu na kumpunguzia majukumu makubwa ya kutembea huko na huko wakati wote. Yeye afanye kazi ya mambo ya kitaifa na kimataifa, na sisi wasaidizi wake kwa ujumla wetu. Na kwa bahati nzuri leo niko na Mheshimiwa Mchengerwa, niko na mkuu wa mkoa, niko na naibu waziri. Sisi tumeapa kuitumikia taifa hili kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais majukumu. Tutafanya hivyo kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu kwa maslahi ya taifa letu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mtazamaji, ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye mgeni rasmi ambaye ametoa nasaha zake hapa, lakini kabla tumsikilize
Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
mkuu wa itifaki wa Baraza Kuu la Waislamu Sheikh Mohamed Nasor.
Kassim Majaliwa, na tukae. Tunayapokea, tunaendelea kuiombea Mungu serikali yetu ambayo hatuna wasiwasi nayo. Ikiwa miradi ya mkakati mmeweza na mmelipa imani taifa letu, sembuse hili miradi imefikia 80% mpaka 90%. Kwa hiyo endeleeni kuchukua maoni, inshallah Mungu atatuvusha na umoja wetu wa Tanzania Mungu ataubariki. Sasa tunamuomba Adam Mwinyipingu aje kutoa tamko la shukrani na hatimaye Sheikh Kitogo aje dua ya mwisho ili Tuondoke hapa tukiwa tumefunikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tunapenda kutumia nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmefanikisha kwa namna moja ama nyingine jambo hili kuonekana katika muonekano huu, na kwa niaba ya Mufti anasema kwamba hana la kuweza kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri. Dua yake kubwa, kila mmoja aliyefika hapa na kuweza kutoa mchango wake na kufanikisha jambo hili, kila hatua moja aliyoipiga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfutie makosa yake yeye na familia yake. Lakini hatua ya pili, Mwenyezi Mungu anyanyue daraja zake. Wa kullu am wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dua ya mwisho ambayo baada ya hiyo sasa kila mmoja aende nyumbani kwa salama.